Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Klabu ya soka ya Simba Sports Club siku ya leo imefanikiwa kumtambulisha fullback namba 2 kutokea katika klabu ya soka ya Singida Fountain Gate, KELVIN KIJILI. KELVIN KIJILI sote tunafahamu ubora wake, ni miongoni mwa mafullback ambao wanaweza zaidi kuzuia, ana uwezo mzuri wa kuweza kupandisha mashambulizi akitokea katika ubavu wa kulia, yani katika eneo la fullback namba 2. Na KELVIN KIJILI amesajiliwa ndani ya klabu ya soka ya Simba na amesaini kandarasi ya kuitumikia klabu ya soka ya Simba miaka miwili. Kumbukwe KELVIN KIJILI ni mchezaji ambaye kwa upande mwingine amecheza katika klabu ya soka ya Singida Fountain Gate, bila kusahau amewahi kuitumikia klabu ya soka ya KMC. Sababu za Simba kumsajili KELVIN KIJILI kwa ajili ya kwenda kusaidia na Shomari Kapombe, taarifa za ndani kabisa ni kwamba beki anayefahamika kwa jina la Israel Patrick Mwenda amevunja mkataba ambao aliuongeza ndani ya klabu ya soka ya Simba na kusaini kandarasi kuitumikia klabu ya soka ya Singida Black Stars. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Simba Sports Club ndiyo maana wameamua kumsajili fullback KELVIN KIJILI. Tuambie eneo la comment usajili ambao Simba wameweza kufanya siku ya leo. Wewe kama mwanafamilia ya Simba umeupokea ukiwa maeneo gani, ambapo usajili kwa upande mwingine Ahmed Ally ameweza kuupa jina la UBAYA UBWELA. Kwa hiyo kwa upande mwingine eneo la fullback namba 2 kutakuwa na shughuli kweli kweli, kwa sababu Kapombe anamwaga maji, KELVIN KIJILI anamwaga maji na kukaba kweli kweli. Kwa hiyo tunaona Simba ijayo ni Simba ya moto, Simba ambayo kwa upande mwingine wapinzani watakwenda kuvuta pumzi ya moto. Ukiangalia imesajili wachezaji wenye umri midogo midogo. Kwa mara baada ya Simba kumsajili KELVIN KIJILI, kwa sasa Simba wanatarajia kumtambulisha Awesu Awesu, huku taarifa zikidai kwamba Simba watakwenda kumtafuta mshambuliaji mwingine, winga mshambuliaji wa kigeni, ambapo taarifa zinadai kwamba Jonathan Aluku kutokea katika klabu ya Sporting Lagos ya Nigeria akitajwa kusajiliwa kama dili la Elie Mpanzu kutokea katika klabu ya soka ya Vita litakwenda kukwama. Tuambie eneo la comment taarifa za Simba kumsajili KELVIN KIJILI siku ya leo, wewe umezipokea ukiwa maeneo gani?